Majina anaitwa Haji Degigo, ni manager wa Sports Link Academy. Leo tumepata ujio kutoka Zanzibar, kutoka Academy ya Dulla Sunday. Ni jambo la furaha kuona kwamba wenzetu wana mentality ya kushirikiana, kwa sababu sio jambo unalisikia mara kwa mara kwamba academy wanaweza kushirikiana. Wengi wanadhani ni sehemu ambao ni ya kubishana, ya kushindana, lakini kupata wenzetu ambao wamekaa wametufikiria kuona kuna haja ya sisi kushirikiana ni jambo la kufurahisha na la kuiga kwa kweli. Ndio faida ipo, kwa sababu kwanza hakuna binadamu mwenye elimu kamili. Kwa sisi kuweza kushirikiana kuna mengi kujifunza upande baina yao na sisi pia kwetu jambo kujifunza. So katika vitu ambavyo tumekubaliana ni kwamba tutakuwa tunafanya mara kwa mara clinics, yeah? Kutuma kocha wetu kwenda Zanzibar kuwasaidia na taaluma hiyo ya clinic, lakini pia kupata makocha kupata fursa pande zote mbili kuweza kufundisha makundi haya tofauti, kwa sababu kila mtoto anakuja na changamoto yake. Kwa makocha hao wakaweza kuweza kwenda huku na wakaja huku kufundisha na kubadilishana elimu, ni jambo moja ambalo lingesaidia sana. Lakini pia watoto kama kwa watoto wenyewe wakapata fursa wa kufahamiana, kujenga urafiki, kupata friendly matches, na ikatokea kwamba kuna kijana ana uwezo na mwenye talent, nahisi tunaweza katika makubaliano na kuweza kuona jinsi gani huyu kijana tunaweza kumleta Dar es Salaam ili kupata kumuendeleza zaidi na kumtafutia fursa mbalimbali. Ni mwanzo mzuri kama nilivyosema, kila kanda ina aina yake ya mchezo unaocheza. Kuna aina ya mchezo wa watu wa pwani wanavyocheza na sisi kwa aina mchezo sisi bara tunavyocheza. Kwa sisi tukiweza kumexpose mchezaji kuweza kucheza katika mifumo hii tofauti tofauti, inamjenga mchezaji. Mchezaji mzuri ambaye ni yule anaweza kwenda sehemu yote na anaweza akaadapt na akafit katika hizo timu. So as early as possible if you're able to take these kids na kuweka katika mazingira tofauti ya kimpira, akipofika mkubwa anajikuta kwamba changamoto hizo hizo za kimpira. Kwa ni sehemu ya kujivunia kwa kweli. Kwa sababu malengo haswa na pia kwa Academy ya Dulla Sunday, nadhani malengo yote ni kusaidia vijana kuona kwamba wanafika mbali. Kwa sisi malengo haya yanaweza kufikiwa kwa sababu tumeweza kuongeza mkono kufikia vijana ambao mwanzo hatujatarajia kuwafikia. Umeona, kwa sababu mwanzo tulikuwa na Dar es Salaam na kidogo wachezaji mbali tatu wa mikoani, lakini ilikuwa hapa bara. Kwa hiyo kuweza kupata collaboration na Dulla Sunday, it means now tuweza kufikia vijana ambao walikuwa visiwani kwa urahisi zaidi. Matarajio, wana matarajio makubwa in the sense kwamba vijana wengi kama nilivyosema watafikiwa, mengi tutafanya. Ushirika huu utaleta tija kubwa kwa vijana wetu walikuwa mtaani na walikuwa mashuleni, kwa sababu lengo hasa ni kuweza kusaidia vijana kupitia mikakati ambayo imedhamiriwa kuliko tu mambo ambayo tuliozoea sisi Afrika ya kubahatisha. Kwa makubwa yatafanyika na jamii nadhani itafurahia. Neno la mwisho ni kwamba nimefurahi sana kwa ujio wao, nimefurahia sana kwa this initiative, na kiukweli ni kwamba wao ndio wamekaa wakalifikiria na wakalifikisha kwetu. Wengine wangeona haya, wangeona haiwezekani, wengine wangetuona kama sisi ni washindani, lakini kwa wao wakaona kwamba ni sehemu ya sisi kushirikiana na kunufaisha jamii kwa ujumla. I think ni jambo limenufaisha sana, sijategemea na ningependa sana kuwapongeza. Na kwa wengine ambao wanasikiliza hii na wanaangalia, wasisite kufanya mambo ya kushirikiana na academy zingine, kwa sababu level ya Afrika tupofikia ni sehemu ya sisi fulani kusaidiana na kushikana mikono kuliko kutangamana na kuleta ushindani ambao kwa sasa hauhitajiki.
Naitwa Brown Sabiti Juma, ni maarufu Dulla Sunday, ni mkurugenzi katika kituo cha Dulla Sunday Talent Sports. Mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika hapa na wenyeji wetu kutupokea vizuri. Na lengo la ujio wetu huu ni kuja kutaka mashirikiano na wenzetu wa Sports Link kwa ajili ya akademi yao na akademi yetu. Kwa sababu wenzetu wapo juu, kwa sisi tumeanza, kwa tumeona ni vyema basi tutafute watu ambao kushirikiana nao ambao watuzidi kwa ajili ya kupata mambo mengi na kusoma mambo mengi zaidi. Baada ya mazungumzo, mafanikio makubwa yamepatikana katika mazungumzo yetu ambayo nahisi yapo katika malengo ya kujenga, kwa sababu malengo yetu nayo yamefanana kwenye kujenga na kusaidia vijana. Mimi naamini kwa yale tulizungumza, tutapofanyia kazi basi kuna kitu ambacho kitapatikana, na kwa wengi ambao wana michezo wataona Kweli watu wamedhamiria kufanya kitu gani katika mpira nchi Tanzania. Hii ni njia sahihi kabisa, kwa sababu ni kweli, kwa sababu mwanzo vijana walikuwa wanacheza lakini wengi kwa mitaani wanacheza hawaonekaniki, lakini kupitia hizi academy na zaidi kupitia muungano wa Dulla Sunday Talent Sports na Sports Link, basi vijana watapata fursa kuonekanika na kupata nafasi ambayo kuendeleza vipaji vyao. Kwanza naambia wazee waendelee kutusupport, waendelee kutuamini juu ya watoto wao, kwa sababu sisi malengo yetu ni kuwasaidia hawa watoto na zaidi katika kupitia masomo yao na katika michezo. Na hii imekuja zaidi kutokana na Rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi baada ya kwenye kampeni zake na kuingia madarakani kwa kusema kuwa anataka kuona mpira Zanzibar unakuwa na vijana wanapata fursa mbalimbali, na akashauri sana na akasema atafurahi zaidi kuona kuna academy zikaanzishwa Zanzibar. Kwa sisi tumeunga mkono kwa vitendo juhudi za rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuanzisha academy, na leo hii tuko hapa Dar es Salaam kwa kutaka urafiki ama kuongeza nguvu na wenzetu wa Sports Link. Kwa naambia wazee watarajie mafanikio kwa watoto wao, lakini zaidi kwa watu support na watu waamini.
Naitwa Altaf Osman Suleiman, meneja katika kituo cha Dulla Sunday Academy. Lengo kubwa ni katika kuendeleza mpira, hususan uhusiano baina yetu sisi na kituo cha Sports Link. Kwa kuwa ni kikao chetu cha kwanza, mafanikio tumepata makubwa, tumepata mapokezi mazuri na tunategemea kutakuwa na maendeleo makubwa sana katika mpira wetu wa miguu. Lengo na madhumuni yetu sisi mpaka tukaja hapa Dar es Salaam ni sababu kubwa ni kuwatoa vijana, na mpira mara nyingi grassroots ndio sehemu kubwa ambayo kuwatoa vijana kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na mpira wetu mara nyingi tunakuwa tunashindwa kuendeleza kutokana hatuna nafasi, fursa za kuwatoa watoto. Lakini sasa hii ni njia sahihi ambayo kuungana na wenzetu ili kuwatoa na kuwapa fursa vijana wengi katika mpira wa miguu. Kituo chetu kina muda kinatarajia kufika kwa miaka miwili sasa hivi, la maendeleo ni mengi, ambayo moja ni kuwatoa watoto, na hivi karibuni tutapeleka watoto katika trial hasa nchi za nje, na kuungana na kupata ushirikiano na vituo vingi ambavyo viko tayari kuungana na sisi, na tumecheza mashindano ambayo ya karibuni na tumefanikiwa kuchukua makombe. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba kituo kimepiga hatua kwa muda mfupi, kimepiga hatua kubwa. Kwanza niseme kwamba mpira sasa hivi yani ni biashara, na kama tulivyoona kwamba sasa hivi sio ligi tu za labda Ulaya, labda Premier League tu ambazo zinathamini na zinatoa zimewekeza katika mipira. Kwa mfano mdogo tumeona mpaka huku sasa hivi upande wa falme za Kiarabu, Saudia na wapi, tumeona jinsi yani watu wanavyooneka mpira. Kwa hivyo natoa ushauri kwamba hasa wazee tuwa support watoto ambao wenye vipaji ili kuendeleza watoto kuwe na malengo makubwa, na tunajua sasa hivi mpira sasa hivi ni pesa.